Wewe ni mgonga kadondoka. Ongea huyu anaongea. Hebu okota simu, okota simu hii hapa, okota simu bana.
Hapo unatembea nafikiri gari halina breki.
Okota simu.
Hebu niokotee simu yangu bana, unipe hata angalau. Unajifanya mtumishi kama vizuri. Tena umependeza hapo.
Sikilizeni, maneno mengi hakuna. Okote simu apite, tunachelewa bana.
Kaka, okota simu yangu. Kaka, usinivuruge, okota simu. Kaka, okota simu.
Bro, hivi hauoni hapo? Hapo tuna mambo mengi ya kufanya bana. Okota simu mpe sisi tuondoke.
Unachelewa. Kaka, unauma. Unauma na kuuliza unauma.
Hauelewi kufanya.
Okota simu.
Malaria hizi, malaria.
Inawezekana wewe ni chizi unigonge wewe simu alafu nikaondoka.
Kuna nini jamani? Sio muelewa, sio muelewa kabisa huyu.
Kuna nini kaka?
Ndizi 3 200, alafu kuonja bure.
Maelezo mengi ya nini?
Ndizi 3 200, kuonja bure.
Tunasaidiana jamani. Jamani.
Lakini wewe kidogo umempusha
Jamani, dada sio okota jamani, haina shida.
Dada huyu kaka kanipush.
Eh.
Nimedondosha simu. Alafu tunamrudisha aokote simu yangu, hataki kunipa. Hataki kuokota simu anipatie. Mbishi kama nini, sijui katoka wapi.
Achana naye tu jamani.
Mwachaje wakati akidondosha simu bana?
Yaani Sasa utafanyaje?
Na wewe dada simu okote.
Utaokotaje simu aliyodondosha? Aliyodondosha ni huyu hapa, amempush huyu hapo. Tutaokotaje sisi?
Mpaka mkono unauma, alafu mimi niokote aokote yeye. Fanya unatuchelewesha baba, sisi tunawahi.
Okota simu vipi? Unakuwaje na ubavu wa kumpiga mtu akati
Tatizo wote wanaongea, unashindwa kuelewa ni yupi ambaye
Tunaongea kwa sababu wewe ndio umekuwa
Tunawahi kipindi dada. Inawezekana mgonjwa, sio mzima.
Nimefikia huko tena.
Ungekuwa mzima ungekuwa ushafika kuokota simu kistaarabu kanipatia, lakini sasa mbishi kama nini.
Yaani wewe nikwambia, yaani wewe unaonekana ni mgomvi sana. Yaani ina maana wewe kama wewe ndio umempusha akadondosha hii simu.
Mimi nikamwambia
Simu kitendo cha kuokota tu na kumpa au
Okote tu simu yako.
Ni bora useme bwana.
Huyu hayamuhusu. Hayamuhusu.
Wewe kauze
Nasema hivi, okota simu bana, utupe simu tuondoke.
Huyu lazima
Wala tumetoka mbali, tumetoka zetu.
Na wewe dada si uokote tu simu, kwani kuna shida gani?
Akaokotaje wakati huyu ndio amempushi huyu?
Na wewe kauze ndizi, achana na sisi. Kaka, okota simu yangu nipatie.
Wewe beba simu yako.
Kwa sababu nilikaa hapa nikajua na
Mambo ya wanaume yahusiana na hii simu sawa.
Basi msaidie.
Msaidie kuokota basi kama unaona vipi.
Msaidie. Maana huyu jeuri.
Ugomvi sio mzuri jamani.
Hiyo simu ni ya kwetu, ni ya kwetu sisi.
Jamani, wote si hapa
Oya bro, okota basi simu bana, unajua?
Ujeuri wa nini?
Mambo ya kugombana.
Hivi jaribu kumpiga. Jaribu.
Acha jaribu.
Jamaa, unajitambua wewe?
Bila samani baba.
Kuna nini?
Mchungaji.
Kuna nini? Baraka. Mtumishi.
Mtumishi?
Kuna nini?
Wewe dada una kielele wewe.
Wewe toka na mandizi yako kwenda zako.
Vipi? Wewe si muuza ndizi tu.
Ndizi 200 200.
Ni kitu gani ambacho
Kwenda huko na ndizi zako.
Kumbe ni Baraka.
Kauzie profu.
Kumbe na wewe ni mtumishi. Yaani huyu Baraka wako huyu. Sisi tunawahi kwenye vipindi vyetu, ana maharaka haraka yake. Mimi nimesikia simu yangu kanipush. Tumemwomba Baraka aniokotea anipatie, hataki, mbishi kama nini eti Baraka. Baraka gani sasa hivi?
Baraka mtumishi. Kweli umekataa kuokota simu?
Ni kweli kutokana na namna ambavyo wananisingizia kuwa mimi ndio nimepusha simu.
Umenipush.
Ndio.
Sasa
Sikiza mchungaji. Unajua sisi waongeaji sana. Sisi tunatoka zetu huku tunaelekea huku na yeye anatokea huku anaelekea huku. Fika hapa akampushi mwenzetu akadondosha simu, tunamwambia simu aokote, analeta maneno mengi. Oya okota simu basi.
Acha.
Naomba mnisikilize.
Subirie.
Hekima itumike. Kwa hiyo shida ni kwamba amekataa kuokota simu.
Ndio kakataa kuokota hiyo simu.
Nimekuta hapa vurugu vurugu, naona watu wanataka kugombana.
Alafu Mimi mtu alisha wewe mimi mtu alishawahi kumwaga simu yangu
au
Wewe kwenda na ndizi
nikaokota ndizi zangu nikaweka.
Zenyewe
Hivi unamuelewa huyu?
Ndizi ya 200 ingana na ya milioni
Inayo ndizi ya hivi. Hii ndizi nayo.
Wewe dada utalipia.
Oya.
Kwenda.
Nimewasikilizeni
Huyu inatakiwa akabatizwe upya. Huyu sio muumini.
Ninaomba mnisikilize. Nimewasikilizeni nyote kwa yale ambayo mmeeleza.
Kwa kweli mtu kiongea.
Ni Kuokota jamani.
sasa Yani.
Na sisi mmeshapewa simu.
Ninaomba mnisikilize maneno ya mwisho.
Na mimi ninayo.
Mtumishi wa Mungu.
Kwenda zako.
Mtumishi wa Mungu.
Naam mtumishi.
Sijui kama utanielewa vizuri. Maandiko yanasema hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Je, wewe ni mpumbavu?
La,
hata mimi sio mpumbavu.
Ni hakika ya kwamba wewe si mpumbavu, hata wao wote walioko hapa si wapumbavu. Na kwa taswira onyesha,
Inawezekana ameolewa.
Jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Si kitendo kizuri ambacho umekionyesha kwao. Ndiyo maana mmeshindwa kufikia mwafaka namna gani mfanye. Lakini mbali na hayo yote, ili muondoke mkiwa salama, muondoke mkiwa mmesameheana, ni jambo la heri sana ukajishusha mbele yao ili wakusamehe na msameheane.
Pigeni magoti sasa muombe.
Wewe piga wewe.
Alafu bro, tunakuheshimu sana sawa.
Ukauze ndizi.
Sijui kama utakuwa
Hizi ndizi ni za hela ngapi?
Omba msamaha kwa kosa ambalo umelitenda ili wakusamehe na nyote mtoke mkiwa salama.
mtumishi Kweli mtumishi.
Ninakusihi kwa neema ya Bwana.
Nimekuelewa. Ila hawa mabinti wana visirani.
Ila nini? Omba msamaha.
Omba tu msamaha, ukiomba msamaha hamna chochote ambacho Ndio maana msamaha tu uende zako na wenyewe waende.
Omba msamaha uondoke.
Naomba nisikilize mtumishi. Ninakusihi kwa neema ya Bwana, mimi kama kiongozi wako wa kiroho, nyenyekea waombe msamaha ili wakusamehe.
Naomba msamaha.
Tusameheane.
Nimekusamehe.
Ni jambo la kibinadamu limetokea, tusameheane. Huwezi jua Hamna shida.
Lakini wewe muelewa.
Kwani niwauzie na ndizi?
Wewe hatununui ndizi.
Angepata
Jamani, dada.
Wanaume sio na mambo mengi hapa.
Ah, mnamuonea bwana.
Tunamuonea wapi wewe?
Mnamuonea.
Unasali wapi mchungaji? Na mimi kweli usingekuja wewe mchungaji. Na hapa tungekuwa na ugomvi mkubwa sana. Unasali kanisa. Ah, wapi?
Kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ah, haya mchungaji, asante.
Barikiwa sana.
Haya, kwa heri.